Je, unaifahamu nchi ya Bhutan iliyoko mashariki mwa Himalaya, iliyo mpakani mwa India na China, taifa linalojulikana kwa maadili yake ya kipekee ya kitamaduni na mazingira safi ya asili? Well, kama uifahamu, leo nitakupa sifa kadhaa tu za nchi hii zitakazokufanya utamani kufika ili kuweza kutalii. Sifa ya kwanza kwenye nchi hii, furaha ya jumla ya kitaifa ndio jambo la muhimu. Yaani kipimo cha msingi cha maendeleo ya kitaifa cha Bhutan ni Gross National Happiness. Kama ambavyo sisi tunasema tunaangalia pato la taifa, wenyewe wanaangalia furaha ya nchi, kumeasure maisha ya watu ambavyo wanaishi ama vipato wanavyovipata kupitia furaha yao. Na pia nchi hii inatanguliza ustawi wa furaha ya watu kuliko ukuaji wa uchumi. Nchi hii ina wizara ya furaha, if you don't know. Mnamo mwaka 2008 Gross National Happiness ilizinduliwa kuhudumia furaha za watu wake, na ndo nchi pekee duniani yenye wizara maalum ya masuala ya furaha, na ni muhimu kama ilivyo tunavyoangalia huku kwamba kuna wizara ambayo inaangalia masuala ya fedha and stuff like that. Lakini pia mnamo mwaka 2015 walifanya survey kwa watu wake kujua jinsi gani wamejawa na furaha na kugundua kuwa asilimia 91 ya watu wake wana furaha. How many percent is Tanzania? Namba 2 ni huduma za afya bure. Kila raia wake yupo entitled na huduma za afya bure. Yaani ni lazima kila mwananchi apate huduma ya afya bure. Lakini pia ni nchi ambayo inatoa huduma bora kabisa za afya. Lakini pia mtu ataamua kupata tiba endapo kama ni ya kienyeji au ya kisasa hospitali, lakini pia zote ni bure. Nambari 3 ni barabara zake hazipo busy, lakini pia hakuna traffic lights. Na pia alama zote za barabarani zimechorwa kwa mikono, na mji mkuu pekee ambao unaitwa Thimphu ndio mji ambao hauna taa za barabarani. Nambari 4 ni kuhusiana na sheria za ndoa pamoja na harusi. Well, ukifika Bhutan ni rahisi kumiliki ardhi kuliko kumiliki binti zao. Ni kosa kuolewa na mgeni, yani aliyekuja kutalii ama amekuja kwa mara ya kwanza akakaa muda fulani akapenda akasema anataka kuoa. Lakini pia baada ya kuoana mwanaume huenda kuishi kwa mwanamke mpaka pale atakapokuwa na kipato kizuri na kuhamia makazi mapya. Well, hapa nawaona vijana Mario ambao wanapenda kutafuta mishangazi wakitafuta opportunity kwenda kutalii sehemu hii, cause lazima wakaishi kwa mwanamke mpaka ujipate. Na ukijipata ndipo mnahamia pamoja kwenye nyumba mpya, wewe na familia yako. Nambari 5 ni kwamba bidhaa zote ni 100% organic, yani zote ni za asili, na ni kosa la jinai kuingiza kemikali yoyote kwenye nchi hii, na kila kinachotumiwa kinalimwa nchini mwao na ni asilia. So bidhaa zote ni 100% organic. What a country. Nambari 6, tumeshuhudia nchi mbalimbali zikitangaza utalii na kukaribisha watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali kujionea vilivyomo ndani ya nchi zao, ikiwemo hata Tanzania. Tumeamua kutangaza utalii, lakini katika taifa hili kuna utofauti kidogo, kwani huwezi kwenda Bhutan kama mko labda 6, 7 au kundi la watu 30. Hapa mnaruhusiwa kwenda wawili tu, na malipo yote ya visa, usafiri, malazi ama kumpata yule ambaye atawa guide yanalipwa in advance, na utakuwa na tour guide wako wakati wote wa safari, na utaruhusiwa tu kutembelea maeneo mahususi kwenye nchi hii kwa ajili ya kutalii. Nambari 7 ni ikolojia. Ikolojia ya nchi hii ambayo ni asilimia 70 ya eneo lake limefunikwa na uoto mbalimbali, hakuna uharibifu wa mazingira. Na katika mwaka 2015 nchi hii iliweka rekodi kwa watu wake kupanda miti 50,000 kwa saa moja, na ni nchi pekee ambayo haina hewa ya ukaa, yani ni carbon negative. Sasa pia nambari 8 kwenye nchi hii, hakuna kuvuta sigara. Mnamo mwaka 2010 mfalme alipitisha sheria inayozuia ulimaji ama uingizwaji wa zao la tumbaku. Hii imefanya kuwa nchi ya kwanza duniani kuweka zuio la tumbaku ama uvutaji wa sigara.
Watalii wanatakiwa kulipa kiasi kikubwa sana cha fedha ili kuingiza sigara nchini humo, na ukiingiza kimagendo utapigwa fine na au hata pia kufunguliwa mashtaka ya jinai. Nambari 9, cha kushangaza kwenye nchi hii ama usilolifahamu ni vazi la taifa. Raia wa eneo hili wanavaa mavazi maalum ya kitamaduni tokea miaka 400 iliyopita. Lakini pia ni rahisi kugundua hali ya mtu kama ameoa ama yuko single kupitia mavazi yake, maana wanavaa skafu maalum kwenye bega la kushoto ili kuonyesha hali ya mtu kwamba huyu ni wa wenyewe na huyu ni single lady. Lakini pia raia wa Bhutan wanatakiwa kuvaa mavazi na ni lazima kuvaa mavazi ya kitamaduni hadharani, wanaume wakiwa wana vazi linaloitwa gho na wanawake linaitwa kira. Nambari 10, cha kushangaza na cha mwisho ni kwamba lady is first kwenye nchi hii. Mwanamke ni kipaumbele. Wanawake wanaheshimiwa sana kwenye nchi ya Bhutan. Urithi wote unaenda kwa mabinti na si kwa watoto wa kiume kama ilivyozoeleka. Well, nadhani utakuwa na maoni mengi kuhusu hili. Don't forget to leave your comment behind. Kuanzia cha kwanza mpaka cha 10. Nini kimekushangaza? Lakini pia nini kimekufurahisha? Na ukiangalia na kulinganisha Tanzania pamoja na Bhutan, nini kipo tofauti? Mimi ni Gina Baltazari.